Na minya kihadi kwa mwana mwani. Kwani nimebisha? Eti jamani nimebisha? Naulize nimebisha? Habari hii mwana mwani naomba kidogo niisome kwa hasira. Habari kama naniangalia, angalia vizuri. Chama cha wadhibiti watoto kubakwa Tanzania CHAWAKUKUTA kimetoa tamko kali dhidi ya vijana na wababa wote wenye tabia ya kukwangua ndevu zote na hapa kuonekana kama watoto na kuwaletea mapozi watoto wadogo ili hali wanajua sio saizi yao. Likiongewa tukio ili kwa kusikitisha ambalo kamera yetu iliyotegeshewa eneo la tukio ilimfamania mbaba mmoja ambaye alijifanya handsome boy na kumrubuni mtoto, lakini kabla hajakandamiza mwanawani akapewa eti nani ile kama ile walinzi ile ya msaada ya mlinzi ile wanasemaje ile ambayo ukipata msaada, akapewa escort na nani na grandfather angu naliyomba kiduni shida mwana wa mayo zukuishi na ene ruru baba tujage ukaoni huyo mbaba alitaka kufanya tukio gani. I'm be back. East African News Kiswahili.
Kijana huyo ambaye nyumbani hapo kwa babu huyo na kumkuta binti ambaye amezoea kumtania mara kwa mara na kumkuta msichana mdogo kabisa, yani mtoto wa kike ambaye ya kufanya naye majibishano na utani mara kwa mara, lakini mtoto huyo wa kike alikuwa akifuata agizo yake zo kadhaa.
Nakupa sikupi pipi. Mchumba. Tufunge harusi. Shika hii hapo tena. Tafunga harusi watatupigia matarumbeta. Njoo na mimi nicheze kama wewe mchumba. Wewe mchumba wangu utakuwa sikuoe.
Sitaki
Ah, shika hii.
Na mara baada ya mtoto huyo mdogo wa kike kukimbilia alikokuwa babu yake kwenda kusemea aliyokuwa akiambiwa na huyo kijana mkubwa, babu alifika mpaka mbele ya kijana huyo na kutaka kujua kulikoni utani baina ya mtoto mdogo wa kike na kijana mwenye makamo ya kuoa.
Babu, shikamoo.
Baba vipi? Wewe amekwambiaje?
Safi.
Eti mimi mchumba wake anataka kunioa hapa anipa hela.
Wewe unamjua huyu?
Nilikuwa namtania
Sina utani nao nakuuliza unamjua huyu vizuri?
mchumba wako. Wewe babu, kwani mchumba wako peke yako?
Wewe mchumba wako huyu? Kuanzia lini?
Ngoja sasa babu.
Huyu mchumba wako? Dunia sasa hivi imebadilika, mchumba sasa hivi na mchumba ya zamani tofauti. Nyinyi mnafanya kweli kwenye uchumba hapo.
Alafu babu wewe umeniambia nisipende pende hela, yeye ananiambia
Nani kwani
Eh?
nichukue hela, yeye ananiambia chukua hela na lazima
nilikuwa na tu babu.
Una utani na nyinyi mna utani vijana sasa.
Huyu si mdogo.
Mnapiga ngwala watoto miza.
hela yenyewe shilingi
Wewe unaumwa nini? Wewe mimi nikwambia siku za mazoea mjukuu zangu sitaki. Mimi kaniacha bibi yake ananiamini. Bora ningemuumiza mimi kuliko nyinyi. Huyu mtoto toka mdogo. Mwenyewe toka mdogo mtoto hana hata chenga huyu. Sasa ni safi. Sasa mwaribuni sasa tuzungushane tena.
Babu sikiliza mzee wangu.
Sikusikiliza.
Utani.
Utani na nani?
alikuwa ananifanyia
Utani.
Utani na mtoto kike.
chuchuchu sijui nini.
Unautana mtoto kike wewe?
Kwani siwezi kumpa mia huyo kama utani?
Unautana na mtoto kike, unautana mtoto kike, unaenda kupiga mtama wewe.
Ripoti habari hii ya kueleka kwa matangazo na maagizo ya wazazi juu ya matendo machafu yanayofanywa na watu wazima hata vijana kwa watoto wadogo. Ripota wa Akiba Wazi Comedy.
Wewe sasa hiyo hela utakumpa mtoto yuko wapi?